The Bible says in Ephesians chapter 2, verse 8, that we are saved by the grace of God.
Biblia inasema katika kitabu cha Efeso 2 sura ya 8 mstari wa 8 kwamba tumeokolewa kwa neema.
Where I am is number 1.
Hapa nilipo ni namba 1,
Where the pastor is number 2.
Pale pasta alipo ni namba 2,
And where you see that stand is number 3.
na unapoona kwenye hii ilipo hii meza ni namba 3.
Why am I telling you to pay the price?
Kwa nini nakwambia kwamba ulipe gharama?
Why does the Bible tell you to work out your salvation?
Kwa nini Biblia inakwambia ufanyie kazi wokovu wako?
It has a reason and a purpose.
Ina sababu na mpango zaidi.
For me, where I am now, at level number 1,
Kwa mimi hapo, kutoka hapa nilipo sasa, niko katika hatua namba 1.
to move from level number 1 to come to the level where the pastor is, you don't need to do anything.
Kutoka katika hatua namba 1 kufika katika hatua ambayo pasta yupo, hauhitaji kufanya kitu chochote, hauhitaji kuhangaika, hauhitaji kufanya kitu chochote.
You don't need to struggle. You don't need to do anything. Everything is done by God.
Kila kitu na kimeshafanyika na Mungu.
Now, after accepting Jesus, after becoming born again,
Lakini sasa baada ya kumkubali huyu Yesu, baada ya kuwa umekuzaliwa mara ya pili, umeshakuwa mzaliwa mara ya pili, lakini bado hujawa mtoto wa Mungu.
you are a born again, but you are not a child of God. For me to be a child of God, I have to pay the price.
Kwa mimi kuwa mtoto wa Mungu, natakiwa kulipa gharama.
I have to pay the price in order to move forward.
Natakiwa kulipa gharama ili niweze kuenda mbele.
The Bible says, all those who accepted him, all the born again, he gave them the power to become children of God.
Biblia inasema wale wote waliompokea, wale wote waliokuwa wapokea, aliwapa nguvu wakawe watoto wa Mungu.
You have the power either to remain as a born again, but not a child of God.
Unayo nguvu, unaweza ukabaki kama uliokoka, lakini haujawa mtoto wa Mungu.
There is a difference between born again and the children of God.
Kuna tofauti aliyezaliwa mara pili na watoto wa Mungu.
Born again can lie.
Mtoto ambaye amezaliwa mara pili anaweza kudanganya, lakini mtoto wa Mungu hawezi kudanganya.
Children of God cannot lie. Born again can change their mind.
Watoto ambaye amezaliwa mara pili anaweza kubadilisha mawazo, lakini mtoto wa Mungu hawezi kubadilisha mawazo.
Children of God, they don't do that. For you to become a child of God, you have to pay the price.
Kwa wewe kuwa mtoto wa Mungu lazima ulipe gharama.
The Bible said, all those who gave those who born again, all those who received Christ, he gave them the power to become children of God.
Biblia imeshasema, amesema wale wote waliompokea, hao wote waliompokea Yesu akawapa nguvu kuwa watoto wa Mungu.
You can either become a child of God or stay at the level where you are.
Unaweza kuwa mtoto wa Mungu au ukabaki katika ile hatua ulionayo.
To move from level 1 to become born again,
Kutoka level hatua namba 1 kuwa mzaliwa wa mara pili, sijafanya chochote.
I didn't do anything. For me to move from the level born again to become a child of God, I have to pay the price.
Lakini kutoka kwenye hii kuzaliwa mara pili na kuwa mtoto wa Mungu, lazima nilipe gharama, lazima niombe, lazima nisome neno la Mungu, lazima nije kanisani, lazima nifunge.
I have to pray. I have to study the Word of God. I have to come to the church. I have come to fasting. Whatever I'm doing, it makes me a child of God.
Kila kitu ninachokifanya ndio kinachonifanya kuwa mtoto wa Mungu.
That's the way how I'm working out my own salvation.
Hiyo ndio njia, ndio hivyo, ndio naufanyia kazi wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.